Gani mtazamaji na msikilizaji wa The Story Magazine, karibu kwenye The Story Magazine, na kama ni mara yako ya kwanza kusikiliza na kutazama The Story Magazine, basi usiache kusubscribe na kulike video hii hapo chini ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu vinavyofuata. Duniani kumekuwa na historia kadha wa kadha hata kabla ya ujio wa Masia ama Yesu Kristo, historia ambazo zimekuwa zikitustaajabisha na kutuacha midomo wazi. Na leo hii basi nitakufungulia kurasa hizi za kusikitisha kuhusu mwanadada huyu aliyejulikana kwa jina la Medusa. Medusa alikuwa ni mwanadada mrembo ambaye alibadilishwa kuwa kiumbe wa ajabu kisichokuwa na mfano miaka hiyo huko Ugiriki. Na kabla basi sijaanza kukufunulia kurasa hizi za kusikitisha za hadithi hii ya mwanadada huyu Medusa, basi na kuomba usubscribe mapema tu kabla na wewe chozi halijakutoka.
The Story Magazine.
Najua wengi mmeshasikia habari za kuhusu jini hili ama kiumbe hichi cha ajabu kilichojulikana kwa jina la Medusa. Kiumbe hichi kilishawahi kuonyeshwa kwenye filamu kadha wa kadha za wazungu, ikiwemo filamu ya The God of War pamoja na The Clash of the Titans. Filamu hizo ambazo zilitoka mwaka 2008 zilikuwa zikielezea historia hiyo ya mwanadada huyo Medusa. Najua wengi bado mnajiuliza kiumbe huyo alitokea wapi na kazi yake haswa ni nini. Basi ungana nami nikianza kukufunulia kurasa hizi za kusikitisha kuhusu hadithi hii ya kusisimua ya mwanadada huyu ama jini la Kigiriki Medusa. Mwanadada huyu Medusa alikuwa ni mwanadada mwenye umbile la nyoka, yani nusu mtu nusu nyoka, na kichwani mwake alikuwa amefunikwa na nyoka zisizokuwa na idadi, na endapo ungemwangalia usoni, basi mara moja unageuka kuwa jiwe.
The Story Magazine.
Lakini ndugu msikilizaji, amini usiamini, The Story Magazine tuna historia yote ya kuhusu mwanadada huyo Medusa, na tunaanza kama ifuatavyo. Medusa alizaliwa na wazazi aina ya Gorgon. Gorgon kutoka kwenye historia za Kigiriki, Gorgon walikuwa ni miungu ya bahari, miungu hiyo iliyokuwa ikitawala kipindi hicho. Na wazazi waliowazaa Medusa na dada zake walijulikana kama Phorcys na Ceto. Wazazi hao walipata umaarufu mkubwa kutokana na njia zao za uzazi, ambapo walikuwa wanazaa watoto tofauti na wao. Na pia Medusa alipata umaarufu mkubwa kuliko hata dada zake wawili, yani Euryale na Stheno. Na umaarufu huo Medusa aliupata kutokana na uzuri wake misili ya malaika. Basi kama Medusa angezaliwa miaka hii 2020, tungemfananisha na Tanasha Donna. Basi uzuri wa Medusa ulimponza, maana Medusa alikuwa mzuri kuliko hata wale dada zake wawili, yani Euryale na Stheno. Maana dada zake Medusa walikuwa ni wenye sura mbaya na ndevu za kutisha kama Osama bin Laden. Vipo vitabu vya Kigiriki ambavyo vilisema kwamba Medusa na dada zake walikuwa ni mapacha watatu, na kwa kawaida kipindi hicho watoto mapacha waliokuwa wakizaliwa na miungu walikuwa wakipenda kukaa pamoja na kuongozana kila muda, lakini kwa Medusa na dada yake mambo yalikuwa ni tofauti, maana muda mwingi Medusa alipenda kujitenga na kujitegemea tofauti na dada zake. Hapo ndipo dada zake walianza kuingiwa na wivu na tamaa. Medusa alikuwa ni tofauti na watoto wengine ambao walishawahi kuzaliwa na miungu, maana yeye alikuwa na sifa zote za kibinadamu na pia alikuwa na sura nzuri, pia alikuwa na nguvu za kimiungu. Umaarufu wake alipopata, watu wengi walikuwa wakizani kwamba Medusa ni ndo wale waliokuwa wakiitwa miungu watu. Lakini swali linakuja, Medusa alibadilikaje kutoka hivi na kuwa hivi kiumbe wa kutisha? Medusa alikuwa ni mwanadada mzuri kupitiliza, na kutokana na umaarufu aliokuwa nao, basi Medusa alikataa kujihusisha na yeyote, na badala yake aliamua kwenda kumtumikia na kula kiapo kwa miungu ya usichana aliyejulikana kwa jina la Athena. Ukiapa kwa Athena ni kwamba umeaga mapenzi, mme na watoto. Ina maana hutojihusisha na mambo yoyote ya kuanzisha familia mpaka kifo chako. Na hapo ndipo Medusa aliridhia kuapa na kumtumikia Athena maisha yake yote ya uhai. Mara baada ya Medusa kuapa kiapo hicho kwa Athena, ndipo alipoanza kujiingiza kwenye matatizo yeye mwenyewe. Siku moja Medusa alipokuwa akitoka kwenye nyumba ya ibada ya Athena, basi njiani alikutana kati ya miungu mmoja wa bahari aliyejulikana kwa jina kama Poseidon. Poseidon alikuwa ni miungu wa bahari na alitokea sana kumpenda mwanadada huyo Medusa kutokana na uzuri wake. Baada ya hapo, Poseidon aliamua kumwambia Medusa ukweli kwamba anataka muoe na waanzishe familia. Hapo ndipo Medusa alipomgomea, kisa na kwamba alishakula kiapo kwa malkia wa usichana Athena. Kwa hiyo hata miungu mwingine haruhusiwi kutegua kiapo chake. Kama unavyojua, miungu siku zote haikubaliki kushindwa na chochote. Hapo ndipo Poseidon alianza kumfuatilia Medusa kwa hali na mali, na hapo ndipo Medusa alipoingia matatizoni. Baada ya purukushani za huku na kule za Medusa kusumbuliwa na Poseidon, basi Medusa aliamua kuhama alipokuwa anaishi na kuelekea kuhamia kwenye nyumba ya ibada ya Athena. Kwa kuwa Poseidon alikuwa na mamlaka kumzidi Athena, basi aliamua kumchukua Medusa kinguvu na vitisho vikali. Baada ya Medusa kukimbilia kwenye nyumba ya ibada ya Athena, alifikiria kuwa ndio itakuwa ni msaada kwake, lakini mambo yakawa ndivyo sivyo, hakupata msaada wote. Na hapo ndipo Poseidon alipoamua kuja na kumbaka Medusa. Na hapo ndipo Athena alitokea na kushuhudia tukio hilo. Baada ya hapo, Athena alifikiria kuwa Medusa kafanya makusudi kukiuka matakwa yake na kiapo alichokula mwanzo. Ndipo alipojawa na hasira na kutaka kumwadhibu Poseidon na Medusa. Athena alitaka kumwadhibu Poseidon, lakini alishindwa kwa sababu Poseidon alikuwa sio tu miungu, bali alikuwa pia ni mfalme wake na kaka yake Athena. Hapo ndipo hasira zake zote aliamua ziishie kwa Medusa. Kwa hiyo Athena aliamua kumwadhibu Medusa kwa kumbadilisha sura yake kuwa mbaya na kumfanya kiumbe cha ajabu. Baada ya Medusa kubadilishwa kwa kiumbe cha ajabu, kichwani mwake alijawa na nyoka zisizokuwa na idadi, nyoka zilizotisha, na usoni pia sura yake mbaya ilitisha. Na kwa yeyote ambaye aliweza kumwangalia Medusa usoni, basi papo hapo aligeuka na kuganda na kuwa jiwe. Sio kwamba laana ndio ilimfanya Medusa ukimwangalia unageuka jiwe, bali ni ubaya aliokuwa nao kiasi kwamba ukimwangalia tu Medusa papo hapo unageuka na kuwa jiwe. Lakini stori ya Medusa haikuishia hapo. Mfalme mmoja kwa jina la Polydectes amua kijana wake kwa jina la Perseus kumtafutia kichwa cha Medusa na kukileta nyumbani kama zawadi. Perseus alianza safari yake na kuelekea kwenye visiwa vya Gorgon ili kumtafuta Medusa na kumkata kichwa chake. Athena kusikia uvumi huo, aliamua kumpa msaada Perseus na kumpa vifaa mbalimbali ili aweze kupambana na Medusa na kumkata kichwa, maana bado Athena alikuwa ana chuki na Medusa na alitaka Medusa atoweke kwenye uso wa dunia. Ukikumbuka, inasemekana kwamba ukimwangalia Medusa usoni basi ungegeuka jiwe. Sasa najiuliza, huyu Perseus alipata wapi kiburi cha kwenda kupambana na Medusa aliyekuwa na nguvu za hatari? Hapo ndipo Athena alimpa mbinu Perseus jinsi ya kupambana na Medusa, na pia akampatia ngao yenye kioo. Yenye kioo alimwambia kwamba Perseus ngao hii itamsaidia kupambana na Medusa. Pindi akitaka kumwangalia, basi amnyoshee ngao, atamwangalia kupitia kioo hicho, na hapo yeye kama yeye hataweza kudhurika na macho ya Medusa. Perseus alifanya hivyo kama alivyotumwa. Perseus kufika katika visiwa hivyo alivyokuwa akiishi Medusa, alifanikiwa kumkata kichwa Medusa, na hapo ndipo ulipokuwa mwisho wa Medusa kwa kosa asilolijua. Medusa alikuwa na mimba ya Poseidon. Kukata Kichwa. Papo hapo Medusa alijifungua kupitia shingo yake. Alizaa watoto wawili, mmoja aliyekuwa ni farasi na mwingine alikuwa ni mtu wa dhahabu. Watoto aliozaa Medusa, mmoja alikuwa ni farasi aliyeitwa kwa jina la Pegasus na mwingine alikuwa ni mtu wa dhahabu aliyeitwa Kriso. Baada ya Perseus kumkata kichwa Medusa, alitoweka na kurudi kwenye jamii yake. Hapo ndipo Perseus alionekana ni shujaa wa mashujaa baada ya kumkata kichwa Medusa, Medusa ambaye alikuwa ni jini la kutisha. Hapo ndipo Perseus alianza kukitumia kichwa cha Medusa kama ngao na silaha dhidi ya maadui zake. Maana pindi alipokuwa akivamiwa na maadui zake, alitumia kile kichwa cha Medusa kuwagandisha maadui zake na kugeuka mawe. Na hapa ndipo napofikia mwisho wa simulizi hii ya hadithi ya Medusa. Asante kwa kusikiliza The Story Magazine.
The Story Magazine.
Basi tukutane wakati mwingine tukifunua kurasa zingine tofauti na hii ya Medusa. Pia usisahau kulike na kucomment hapo chini.
The Story Magazine.
Bye till next time.